Sisi hatuna shida, tukishindwa tutakubali, lakini tutashindwa na nani? Hatuwezi shindwa. Hao Wakenya wote hakuna mtu anataka William Ruto. Hii uchaguzi imeisha. In fact it is too far, iko mbali. Bora sisi, na ningetaka nitoe hakikisho kwa Wameru. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua naupigania urais. Kalonzo Musyoka anapigania urais. Fred Matiang'i anapigania urais. Eugene Wamalwa anapigania urais. Martha Karua anapigania urais. Na wale wengine wote wanataka kuja. Kila mtu apiganie urais, atafute umaarufu wake. Lakini tumekubaliana, huyu Kasongo, William Ruto, tutatoa one candidate. Kati ya sisi wote tutaketi chini tupige hesabu, tuone vile naingiana. Lakini nataka nitoe uhakikisho ya kwamba muungano wetu tutatoa candidate mmoja wa kupigana na William Ruto. Kama haitakuwa mimi, nitaunga mkono yule ambaye tutakusikizana. Hao pia wamekubali, kama itakuwa ni Riggy G wataniunga mkono. Yangu tu ni kutoa uhakikisho ya kwamba tukiungana tutamtoa. Na mimi niseme hapa Mlimani, tukue careful, tusirudie ile maneno ilikuweko mwaka wa 1992. Moi alituchenga, tukatoa candidate wawili, Mwai Kibaki, Kenneth Matiba, Moi akapitia katikati. Hapa kwa Mlima, huyu William Ruto anapanga kusimamisha tu marais wengi kila pahali, ndio tukatakate kura zetu, kwa sababu anajua kura ya kumtoa ni hii ya mlima. Hii mlima ndio tusaidie Wakenya wengine, tusaidiane kumtoa William Ruto. Lazima hii kura yetu iende kwa kikapu moja. Tukikubali tuigawanye, huyu jamaa atarudi, na akirudi atatuhangaisha, tutapata shida mingi sana. Mambo ya wabunge, mimi sina shida na hawa. Mimi bado kosea, mimi ile wamenikosea nimewasamehea. Lakini kama wanataka kuja kwetu, kwa sababu pande ni mbili, hakuna pande ya katikati, pande ya Ruto na pande ya wananchi. Wakiamua watoke pande ya Ruto warudi pahali raia wako. Wenye kusamehea hawa na kuwakubali sio mimi, ni Wameru. Mimi sina msemo. Watu wa Meru mkiamua hii watu mliambia wasipigie finance bill wakapiga, mnataka kuwasamehea, muwasamehe. Mkiamua ile mtu bado ongea bunge hata siku moja, mnataka kumrudisha bunge akaketi huko bila kusema chochote, hiyo ni uamuzi ya watu ya Meru. Mkiamua ya wale ambaye wanaenda kuletea nyinyi maharagwe, Ruto akipeleka vitu ya maana kwao, mnataka kuwachagua, hiyo ni uamuzi wenu. Mimi kama Mkristo, yule amenikosea nimemsamehea, lakini shida sio yangu na hao wabunge, shida ni ya wananchi. Kwa hivyo wakipata nafasi wafikirie, kama wanataka kwenda nyumbani na Kasongo wataenda nyumbani pamoja. Wafikirie kama watarudi kwa wananchi, waongee na hao, waombe msamaha. Kama watasamehewa, mimi sina uwezo, sina msemo, sijui vile itakuwa. Hiyo ni mambo ya wananchi.
Asante sana. Umetaja Soprano mara mbili. Mwenzangu alikuwa amekuuliza Soprano ni nani?
Sasa unaniuliza swali ambayo wewe mwenyewe unajua.
Ah, mimi sijui.
Unajua ndugu yangu, sisi watu tumesoma literature, kuna language inaitwa figurative language and symbolism. Sio lazima utamuke kila kitu.
So
Kama sasa nikikuita Mandevu, si kila mtu anajua Mandevu ni nani hapa.
na kwa sababu sawa, kwa sababu umesema sisi ni watu moja na wewe ni Meru. Kuna story inaongelewa mahali inasemekana reshuffle ni kama itafanyika na kiti ya CS wa agriculture inaweza pewa Senator Kathuri Murungi. Sasa wewe ungefurahi akipewa hiyo kiti ya CS wa agriculture?
Hiyo ita